Sogea, usiogope.
Sawa mganga.
Puliza hapo. Unataka ujue ilivyokuwa, si ndio?
Ndio mganga.
Haya, ona.
Si mke wangu huyu.
Ee Mungu, kwa nini mimi hivi? Angalia ninavyoteseka, angalia mume wangu anavyotaka mtoto. Na matatizo gani katika hii dunia mimi kukosa mtoto? Ee Mungu, naomba unisaidie.
Usiogope. Usiogope. Mimi ndiye msaada wako.
Naomba unisaidie.
Najua kiu chako ni mtoto. Amini nimepata. Ila kubaliana na masharti.
Masharti gani tena hayo?
Umekiona hicho? Hicho ndicho kitakachokuwezesha kupata mtoto. Ila mtoto wa kwanza atakuwa ni wetu sisi.
Ni vipi tena?
Na ndio maana nilikwambia hii kazi ngumu sana.
Shike.
Mganga, naomba unisaidie.
Sawa sawa. Ila hii kazi niachie mwenyewe. Sasa mimi naweza kuruhusu kwenda.
Sawa.
Ila kabla ya kuondoka, subiri kwanza. Eti ung'ang'anile moto, ung'ang'anile moto unayowa. Kamata
Ndio mganga.
hiyo. Nimekuchanganyia kwa sababu usihangaike. Wewe ukifika ufanye kazi tu.
Ndio.
Hiyo ukifika nyumbani
Eh.
unatakiwa uwaite familia wote, uwatengeneze dawa na ilokupa hiyo.
Ndio. Hii.
Kidogo wanaoga, kidogo unawafungia kwenye nguo, kitambaa cheusi wanavaa kama kinga yao.
Ndio. Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Ila subiri, umeona hii?
Ndio.
Hii kwa sababu mjiani ulipotoka vitu vingi sana na wale ambao watu wabaya.
Ah, wananifuatilia sana.
Kwa hiyo utavaa kwenye pesi ambao utaweka ndani ya pesi, utakuwa unatembea nayo, usiiache.
Ndio. Sawa.
Nadhani umenielewa.
Ndio.
Waweza kwenda.
Na ndio maana mtoto wangu Sabrina nimekukatalia mimi kuolewa kwenye hiyo familia kulingana na haya matatizo aliyoelezea baba yako.
Mama, baba, hivi wazazi wangu, kwa nini muendelee kuzidi kunipinga? Au mnataka muwe mnalea vijukuu ambavyo sio vya halali? Niacheni wazazi wangu niolewe. Nawaombeni wazazi wangu, niko chini ya miguu yenu.
Baba Sabrina, haina haja ya kugombana na mtoto. Kwani tusikubali tu basi akaolewa akaenda, yakimshinda atarudi mwenyewe tu. Baba Sabrina, nakuomba mume wangu tumkubalie tu kujibu hiyo barua.
Sawa mke wangu, umeliona hilo?
Ndio.
Asije akatuletea ujauzito katika hii nyumba yetu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni bora tujibu hiyo barua.
Asanteni wazazi wangu, nashukuru kwa kunielewa mtoto wenu, na waahidi hakitotokea chochote kile kibaya. Asanteni sana.
Kande kule. Ndekule mwanangu. Ndekule. Mwanangu. Jamani umenenepa. Jamani. Umenenepa mwanangu. Umenenepa kweli mwanangu.
Shangazi, maisha tu.
Kweli.
Shangazi, hata ubadiliki jamani.
Unajua kazi zetu. Au umezisahau?
Hata kama shangazi uko vile vile.
Sasa unacheza kweli na kazi za binadamu.
Ah, vipi? Mjomba yuko wapi shangazi?
Subiri, maongezi mengi tutazungumzia hapo. Ngoja kwenye begi.
Begi.
Tunakuja kuongea nisubiri.
Sawa shangazi. Vipi, mbona unalia shangazi?
Nadhani shule ngopo marehemu mamako. Hata singetokea haya mwanangu.
Mimi najua ulikuwa unaishi na mama. Lakini shangazi, yalishapita shangazi. Hem, nyamaza shangazi. Jifute machozi shangazi. Sawa shangazi. Vipi kwanza?
Masuala ya harusi yako mazuri tu mpaka dakika hii. Nadhani barua imepelekwa na majibu yamekuja mazuri tu kwa kweli.
Shangazi.
Ni wewe tu.
Da. Yaani shangazi nina furaha. Unajua furaha? Kwanza toka tu nilivyoambiwa majibu yamekubaliwa. Nilikuwa namuomba Mungu, naomba pale ninapotoka kule mjini mpaka kuja kufika hapa shangazi.
Ndio.
Mnafiki yote asije akajitokeza kwenda kuniharibia.
Sasa basi mimi ninachotaka kukuambia jambo moja. Uwe makini. Si unajua tunapoenda kuoa?
Hilo nalijua.
Na unajua tunaenda kuoa kwa dhamira gani?
Mimi yote nayajua.
Basi.
Kitu kingine nilichokuwa nafikiria shangazi, najua hapo umeshakaa miaka mingi.
Ndio.
Sasa unamshukuru Mungu kwa kile ambacho kanijalia.
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba twende wote baadaye, baada ya kuoa hapa, ili baadaye na wewe uhamie mjini shangazi.
Niende tena mjini? Wewe mwenyewe unajua mimi nishazoea mazingira kijijini kwetu hapa. Alafu leo nipeleke mjini kweli baba?
Shangazi, unajua mimi pale chochote ninachokipata ni baraka zako, lakini leo inaniuma, kwani kitumie peke yangu ha? Mimi najua shangazi umezoea mboga mboga za majani hizi.
Nimezoea misusa baba.
Sawa, ni kweli shangazi, lakini shangazi, mimi ni mwanao. Leo huwa inaniuma pale ninapokuwa napata nakula chakula kizuri, nakula peke yangu, wakati wewe huko upo unahangaika. Hapo penyewe tukiangalia hata mboga ni shida shangazi.
Sawa.
Shangazi, furahia basi shangazi, mimi nakupenda.
Haina shida. Haina shida kwa hilo.
Jamani.
Nakuomba mwanangu kakae vizuri na mke wako. Sasa hivi unaenda kuishi na familia. Nakuomba mwanangu umpende mke wako. Tena umpende hasa mke wako.
Mwanangu Sabrina, nimekuozesha kwa amani na upendo, ila usijisikie vibaya. Nimekuja peke yangu, mama yako nimemwacha anaumwa. Nenda ukaishi na mume wako vizuri, tena kwa amani. Kwetu huwa hawaachiki. Sabrina mwanangu, nenda ukakae, mmeo akikupiga muombe samahani. Sabrina mwanangu, nenda na amani mwanangu.
Mjomba, tendo hapa tijiko lyako, lakini ukumbuke ya kwamba sasa hivi mmebakia wawili tu, wewe na shangazi yako. Kwa hiyo itungoli uleke kumwiga ushangazi wako, uleke kumutaga, umwambile usisahau kabisa na shangazi yako, usimtupe. Mtupa maganda huwa ndio anasahau, lakini mlandizi anakumbuka. Ni hayo mjomba wangu Ndekule, usisahau. Kaishi salama, ujenge mji wako na ushikilie.
Nakusikiliza.
Nimeamini mke wangu kweli unanipenda.
Sasa mume wangu ulikuwa ulijui hilo?
Kwa kweli hapo baada ya kufika hapa ndo nimeamini kwamba kweli wewe unanipenda.
Nakupenda mume wangu. Na mpaka leo nimefika hapa. Nakupenda.
Nashukuru sana mke wangu. Mke wangu, nimekuita hapa
Ndiyo mume wangu.
nikufahamishe kwamba naamini kila mji huwa una masharti yake, si ndio?
Nalijua hilo mume wangu, matambiko kwa kila mji ni lazima.
Okay. Sasa hata huu mji una masharti haya mawili tu basi, sio mengi sana.
Mawili.
Sawa mke wangu.
Masharti gani tena hayo mume wangu?
Sharti namba 1, haitakiwi kupika chakula ikishafika saa 7, iwe mchana au usiku.
Mume wangu, mbona unanipa mtihani mzito? Ina maana mida hiyo ikifika saa 7 sasa tutakuwa hatuli, hata kama na maandalizi ya kupika niache?
Mke wangu, pindi ifikapo saa 7, ukiona saa 7 imefika hujaivisha chakula, basi achana nacho, ni bora unipigie simu nilete chakula hapa hata kama sipo.
Mume wangu, utaweza kila siku ikifika saa 7 kama nimechelewa unaniletea chakula? Sharti gani zito namna hiyo?
Mke wangu, ndio maana nikatanguliza kwamba kila mji huu una masharti. Ni dogo sana kama utafuatilia, lakini kama usipofuatilia itaonekana ni zito.
Mume wangu, hilo sharti nimekuelewa. Na sharti la pili?
Okay, la pili. Ya basi kidogo. Hilo la pili,
Nakusikiliza.
humu ndani haitakiwi kuvaa nguo ya aina yoyote nyeusi.
Mume wangu, mbona unazidi kunitia kwenye mtihani? Umesema swala la chakula, nimekuelewa. Na mavazi tena? Mbona unavaa nguo nyeusi?
Ni kweli mke wangu, lakini ndio maana nikakwambia kila mji una masharti yake. Mimi masharti yangu ya mji huu ni hayo basi, mawili tu, simple sana.
Mume wangu, ina maana na mabaibu yangu yale yote ndio itakuwa mwisho kuvaa tena? Mimi na wewe sasa hivi tumeshakuwa kitu kimoja. Kwa nini wewe uvae nguo nyeusi mimi unizuie?
Mke wangu, nataka kuishi na mimi au? Kama uko tayari kuishi na mimi lolote, uko tayari kupokea, ndio. Ndio hayo ambayo nimekwambia, mbona rahisi tu, mawili tu.
Mume wangu, sina kipingamizi kwa hilo. Tusiendelee kulumbana hapa, mwisho tukapishana kauli. Nimekuelewa. Niko pamoja na wewe.
Je?
Sabrina mdogo wangu, tafadhali naomba usinikimbie.
Kwani wewe ni nani na umejuaje jina langu?
Sabrina, najua umesahau, ila nitakukumbusha. Mimi nilipotea nikiwa bado mdogo sana. Tulikuwa mimi na wewe. Nilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi naitwa Agnes.
Wewe ni Agnes?
Ndiyo.
Unataka kuniambia wewe ni dada yangu?
Ndiyo.
Mbona nashindwa kuelewa?
Najua huwezi kuelewa Sabrina mdogo wangu. Mimi nilipotea katika mazingira ya kutatanisha na maisha yangu mimi yalikuwa ya shida sana sana, na mpaka kufikia hapa nimeteseka sana Sabrina mdogo wangu.
Sasa mbona ni muda mrefu sana umepita, na ulikuwa wapi?
Ndio maana nimekuambia nilipata matatizo makubwa sana, na mpaka kufikia hapa inanibidi yani ushukuru kuniona.
Sasa kama bado upo hai mpaka leo, kwa nini usirudi nyumbani ukaendelea kuishi na wazazi?
Mimi kwa sasa unavyoniona Agnes, mimi si binadamu wa kawaida.
Sio binadamu wa kawaida? Dadangu, mbona mimi nakuona upo katika hali ya kawaida, kwa nini uniambie sio binadamu wa kawaida?
Utafahamu tu, muda utafika. Na nimekuja hapa kwa niaba ya kukusaidia wewe.
Ninachokuomba dadangu, rudi nyumbani. Kwani kwa sasa yupo mama tu kule peke yake. Mimi nilishaolewa.
Sabrina, nafahamu yote hayo unayonihadisia. Yote nayajua. Upo katika mtihani mkubwa sana Sabrina mdogo wangu. Nafahamu kama umeolewa, nafahamu kama una maisha yako. Ila hayo mengine taratibu tutasaidiana.